Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kwanza kwa kuitikia wito. Nichukue fursa hii kwanza kabisa niwapongeze wananchi wa mkoa wa Iringa. Tulikuwa na zoezi la uchaguzi jana. Zoezi la uchaguzi limepita salama na kwa utulivu mkubwa. Kwa hiyo kwa niaba ya Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa, nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wananchi na wananchi wa mkoa wa Iringa kwa ushirikiano mkubwa waliotoa na hatimaye uchaguzi umeenda kwa amani. Hata hivyo, bado majimbo mengine hayajakamilisha kuhesabu kura, kwa hiyo matokeo yanaendelea kutoka. Kwa hiyo bado taratibu za uchaguzi zinaendelea, baadhi ya majimbo bado. Lakini la pili, kuna taarifa mbalimbali kupitia vyombo vya habari, amini kupitia wananchi na taarifa za kiintelijensia kwamba bado kuna matishio bado yapo, yakiwemo ya watu au vikundi vya watu au vyama ambao hawajaridhika na matokeo kutaka kuchukua hatua ambazo si sahihi, kwa maana ya kwamba labda kufanya maandamano au kufanya matishio au uvunjifu wa amani au kuchoma vituo vya mafuta au kutishia wananchi majumbani kwao au viongozi au kuchoma maofisi ya serikali. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa onyo kwa kikundi au watu wenye nia ovu ya kufanya matendo haya. Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tuko timamu na tuko tayari kwa lolote. Mbali ya hayo, nichukue fursa hii kuwataka kama mtu hajaridhika na matokeo, basi afuate taratibu za kisheria. Sheria zimewekwa, napitia kwenye tume au sheria mbalimbali za uchaguzi na sheria za nchi, waweze kupinga matokeo kwa njia za amani. Lakini la mwisho kabisa, niwaombe wananchi tuendelee kwa ushirikiano huu mlioonyesha toka kampeni, uchaguzi na hata kipindi cha matokeo, kwamba popote mnapoona viashiria ambavyo si sahihi, vya amani sio vizuri, ambavyo vinaelekea kuhatarisha amani ya mkoa wetu, basi tutoe taarifa au tushirikiane na jeshi letu la polisi ili kuweza kutoa taarifa ili kukabiliana na masuala yote ambayo yanaweza kuathiri amani ya mkoa wetu. Mwisho kabisa niwashukuru wananchi, tuendelee kudumisha amani katika mkoa wetu wa Iringa. Asanteni sana.
Tulishuhudia vurugu kule nani?
Kihesa kule kulikuwa na vurugu na nini?
Hapana. Kwa kipindi cha uchaguzi kwa tarehe ya jana hakuna mtu tunamshikilia. Ingawa palikuwa na makundi wakati wale wa matokeo hayajatoka, palikuwa na makundi, kwa mfano maeneo ya Kihesa, maeneo ya Isakalilo, maeneo ya Mwangata, makundi yalikuwa yanajikusanya. Kwa mfano Kihesa watu walirushiwa, magari yetu yalirushiwa mawe na vituo vya kupigia kura. Kwa hiyo hatuna mtu yote ambaye tunamshikilia, lakini ingawa palikuwa na matishio hayo ya kurusha mawe, lakini jeshi letu liweza kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hatuna mtu yote ambaye tunamshikilia kuhusiana na uchaguzi wa jana.